Leo tarehe 22 ya mwezi wa 11 ni kumbukizi ya kuzaliwa kwake Zuhura Othman Sudi maarufu kama Zuchu. Alo, tulitarajia kuona vitu vingi sana kwa siku hii ya leo, lakini nasadiki kusema kwamba imekuwa ni birthday ambayo imepoa ya Zuchu kuliko miaka yote, kwa sababu mpaka dakika hii unaona kabisa huko mtandaoni hakuna shamra shamra, na pengine hata wewe unanisikia muda huu haujui kama leo ni birthday ya Zuchu, kwa sababu kuna utulivu fulani hivi, kuna kupoza fulani hivi. Ila mimi katika pita pita zangu kupitia kwenye Insta story ya Zuchu ndo nikaona baadhi ya vitu vimepostiwa postiwa, nikaona kwa kumbe leo ni birthday ya Zuchu ama ni nini? Lakini pia ukijaribu kutazama kwa mastaa wenzake wamemnyamazia. Nimejaribu kwenda hadi kwa NANDY ambaye siku ya birthday yake Zuchu alienda pale Snapchat, alienda pale kwenye Insta story yake na kuanza kumuishi bana birthday Zuchu, naye pia ameweza kumposti na kumwambia happy birthday Dazu, keep shining. Yani yeye NANDY hakuweza kumnyamazia, ila mastaa wengine wa kike na wa kiume wameweza kumnyamazia Zuchu. Sasa watu wanajiuliza ni kwa nini basi wakati Zuchu hata siku ile alivyotangaza kuachana na Diamond Platnumz, kuna namna alisema kwamba bado anahitaji ushirikiano wetu kama mashabiki, bado anahitaji upendo ili aweze kupona, kwa sababu ni kama ameathirika hivi kisaikolojia. Lakini siku ya leo pia ni kama inatupa mwanga wa kile ambacho Zuchu amekisema. Yes, kwa sababu mpaka muda huu pia Diamond Platnumz yupo kimya. Mpaka muda huu Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake, Instagram, Snapchat, yani pande zote za mitandao ya kijamii yake Diamond Platnumz kwa kweli amenyamaza tuli, yani amenyamaza kimya kiasi cha kwamba ndio hapa sasa inatupa ile kuamini kwamba ni kweli kile ambacho amekizungumza Zuchu, kwa maana kwamba wawili hawa hawako kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sasa. Yani kwamba sasa hivi ni shughuli tu za kimziki, kwa hiyo tutaendelea tu kuwaona kwenye nyimbo za pamoja kwa sababu kuna project ambazo wamezifanya pamoja. Lakini kwa habari ya kwamba kimahusiano ni ngumu sana, kwa sababu wewe unaelewa kwamba mpenzi wako anapokuwa na birthday, yani wewe unaanza shamra shamra tangu usiku wa kuamkia siku husika. Kwa hiyo tangu saa 6 pengine Diamond angekuwa tayari ameshamposti Zuchu, bana, Mama Dangote kule, familia ya Diamond Platnumz yote. Yani kuna namna tu hivi yani angeanza hizo shamra shamra, lakini amekaushiwa. Na nikikumbuka pia hata ile Oktoba 2 ilipokuwa birthday ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Nasibu, hata Zuchu hakuweza kufanya kitu. Hata pale mimi nilikuwa na mashaka kwamba unajua si kawaida ya Zuchu. Zuchu huwa anampatiaga Diamond Platnumz, anamposti, anamuisha, anafanya nini, anampatia zaga zawadi, lakini mwaka huu imekuwa tofauti. Kwa hiyo pengine hawa tofauti zao zilianza muda mrefu tu, sema tu ile kuthibitisha kwamba hawako pamoja ndio amekuja kuthibitisha juzi kati tu hapa Zuchu. Yes, lakini tangu kwenye birthday yake Diamond Platnumz Zuchu hakuweza kufanya chochote. Kwa hiyo tusishangae pia hata hii, licha ya kwamba Diamond kwenye birthday, kwa sababu amekuwa ni kama msanii wake, na pale inapotokea birthday ya Mbosso, inapotokea birthday ya mtu yoyote Lavalava kwenye timu, yani wale wote ambao wanafanya nao kazi Usafini, Diamond hata kwenye Insta story huwa anawaposti kwa sababu ni watu ambao wanafanya nao kazi pamoja. Kwa nini basi asimuishi Zuchu kama sehemu ya wafanyakazi wake? Swali linakuja hapo. Kupitia kwenye Instagram yake Zuchu, kupitia kwenye Insta story pale kuna posti kadha wa kadha ambazo Zuchu ni kama ameshika keki nyingine. Kuna huyu ambaye ni rafiki yake karibu sana anaitwa Shamira. Shamira Mshangama of course. Ame naye pia ameweza kumposti bibi Zuchu akionyesha ile hali ya kwamba yani anamuishi birthday, na ndipo mimi nikaanza nikagundua hapo kwamba kuna namna Zuchu ana birthday. Lakini pia ukiendelea kupitia slide nyingine za bibi Zuchu wako marafiki zake wa karibu kama huyu hapa anaitwa Shakeiz Official, alimwambia tu happy Pon Pon Day the Lioness Official Zuchu, mimi nakupenda bana, ishi miaka mingi. Unaona. Lakini shida ikatokea kwa Diva ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi. Yes, yeye aliweza kumposti bibi Zuchu, aliweza kumposti Zuchu na kuandika unajua, yani anajua ninavyohangaika leo ni Baby girl mke wa Simba. Guys, help me to wish my roho Zuchu happy birthday. Sasa hapa alipoandika mke wa Simba ndiko ambapo kumenipa mawazo, kwa sababu tunajua kwamba Zuchu tayari alishatuambia kwamba yeye sio mke wa Simba, yeye hayuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, lakini kwa muda huu hapa tunaona kwamba huyu Diva ambaye yupo karibu zaidi na Diamond Platnumz kwa sababu ni bosi wao, na hata Zuchu pia ni mtu ambaye anafanya naye kazi mara kwa mara, anajaribu kutuambia hapa kwamba huyu ni mke wa Simba. Tuelewe kipi tuache kipi, lakini so far mpaka muda huu ukiachana na huyo NANDY, ukiachana na Diva, kuna baadhi ya watu ambao hawajamposti vile vile wala kumuishi. Na ukienda kwenye Snapchat yake Zuchu pia ameweza kushare posti mbalimbali. Yes, ameweza kushare posti mbalimbali kuhusiana na birthday yake katika vazi hili la kupendeza kweli kweli, akiashiria kwamba ni siku ya furaha kwake. Sijajua nani atakayemspoil kwenye birthday hii, kwa sababu hata vile ndo maana kuna watu wengi sana walimwambia kwamba Zuchu lazima tu ajisikie wivu, lazima ajisikie vibaya pale alipokuwa birthday ya NANDY siku za hivi karibuni, alafu Billnass akamfanyia surprise kwanzia anatua pale airport, akampeleka hotelini, lakini baadaye alipofika nyumbani akamsurprise kwa gari kali kweli kweli, yani bonge la gari. Na kati ya zawadi ambazo huwa tunazishuhudia Diamond Platnumz akimpatia Zuchu, jamani, bado hatujawahi kuona gari. Yes, yani tunaona tu zawadi nyingine, vitu vya thamani na mambo mengine kama hayo. Nakumbuka kwenye birthday fulani hivi ya Diamond Platnumz, Zuchu aliwahi kumpa zawadi za mamilioni ya pesa Diamond Platnumz, lakini pia kwenye birthday ya Zuchu, Diamond Platnumz alishawahi kumpatia zawadi ama kumwandalia ilikuwa ni birthday ya mwaka jana vile, walikuwa kule South Africa, na akamfanyia party, alimfanyia surprise na kadhalika, alimwandalia. Kwa hiyo sasa hii imekuwa kimya kimya, si kwa Diamond, si kwa Zuchu. Je, ni kweli watu hawa hawako pamoja ama ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yao? Imekuwa ni birthday ambayo imepoa kuliko miaka yote, kwa sababu wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba kwenye mitandao hakuna shamra shamra, kila mmoja anaendelea na mambo yake. Hata kwenye peji mbalimbali za udaku, peji mbalimbali za kutoa kodi mbalimbali zimenyamaza pia, kwa maana kwamba hawana taarifa na hili jambo. Lakini bado siku inaendelea, bado siku haijaisha, pengine Diamond anaweza kaibuka huko, ama familia ya Diamond Platnumz inaweza ikaibuka huko kutoa neno juu ya hii siku muhimu kweli kweli Diamond Platnumz ya Zuchu. Zuchu anatimiza miaka 31 leo. Amezaliwa 93 Novemba 22 kule Zanzibar. Yes, kama historia yake kule ameiandika ya ukweli, basi bila shaka ndo hivyo, leo ana miaka yake 31 bibi Zuchu. Ukimtazama unamuona kama mdogo hivi, kama mwili kake na mambo ambayo anayafanya, lakini yupo na ukomavu kweli kweli, na ndio maana watu wengine wanasema sababu ya Zuchu kumkataa Diamond Platnumz ni kwamba hana mpango wa ndoa. Wakati ukimwangalia Zuchu age yake na ni mtu wa dini, anaona kabisa kwamba anafaa kusitirika, aweze kuolewa ili haya mambo mengine ayapunguze, hizi dhambi nyingine zipungue, aweze kuishi maisha ya stara akiwa ndani ya ndoa. Ndio maana pengine anamuona Diamond hana mpango na ndoa, wakati yeye anahitaji ndoa, bana, anahitaji awe na ndoa ili aweze kuwa na watoto. Zuchu pengine anaogopa kuzaa hivi bila kuwa na ndoa, ndio maana anatamani ndoa za haraka haraka. Sasa Diamond pengine ndio sababu ya anazingua, ndio maana Zuchu anaamua zake kumtema tu aendelee na mambo mengine. Achilia komenti yako hapo ukiweka neno moja kwa Zuchu katika birthday yake ya mwaka huu iliyopoa kuliko miaka yote. Lakini pia usisahau kuendelea kuifuatilia Marjo Media kwa taarifa nyingi zaidi kwa kusubscribe channel hii. Nikutakie wakati.